Hello wana wa Afrika, Ubuntu Bantu, Afrika ni watu Somanyani. Mimi ni Chionda Chionda. Ndugu zangu wana wa Afrika, kutokana na maeneo ya mambo yanayotokea wanaita geopolitical crisis, chaos, haya mambo yanayotokea, hii ni opportunity kwa Waafrika, watu weusi. Hii ni nafasi yetu, watu wa El Kabulani, kwa sababu maadui zako wakipambana, wewe ni nafasi kwako. Ingawa Mwirani sio adui yetu, mwadui yetu sisi ni Mwarabu pamoja na mzungu, yule mzungu wa Mashariki ya Kati na mzungu wa Europe. Hawa ndo maadui zetu. Mpeshiani hajawahi kuwa adui wa Mwafrika, huyu ni Aryan, alien. Wagiriki wakaja wakachukua himaya ya Persia, utawala wa watu weusi ukaondoka Uajemi. Hao watawala wa kina Darius wote walikuwa ni kama mimi Chionda. Kwa hiyo tunasema Wapeshiani sio maadui wa watu wa Afrika. Adui yetu ni mzungu na Mwarabu. Sasa hawa kipindi kimefika waelewani. Wa Saudi Arabia wametoa mabilioni ya dola, mabilioni ya dola ili kufanya bara la Afrika liwe katika mvurugano. Wakachukua mavijana wetu wenye nguvu, wasomi na watu wenye ustaarabu kamili wakawauza. Yaani tukaondolewa nguvu kazi yetu ikaenda kuuzwa nje ya bara la Afrika. Afrika tukawa hatuna wasomi, hatuna wachambuzi, hatuna maprofessional. Afrika tukabaki tukapewa jina savage. Lakini ukweli ya kwamba sisi sio savage, historia yetu ni kuu. Sisi ndio na watengenezaji wa vitu vyote tunavyoviona chini ya jua. Lakini maadui zetu wametuportray vibaya mbele ya uso wa dunia. Wakatuita sisi savage, wakatuita sisi kizazi cha dunia ya tatu, watoto wa Reza God, Mungu dhaifu. Sisi ni kizazi ambacho ni kizazi hakijawahi kuleta maendeleo yoyote chini ya jua, wala ushauri wa nyumba ya pili kuua nyoka anaingia mlangoni kwake. Hatujawahi kuwa na ugunduzi wowote chini ya jua. Sisi tumeishi ugunduzi, tunavaa, tunakula, tunatumia mawasiliano, wanasema yanatoka kwao. Nataka niwaambie hii ni opportunity, niwaambie ECOWAS au wanaojiita SADC pamoja na AU, African Union, kaeni mjitafakari, tengenezeni uchumi wa ndani wa bara la Afrika. Waafrika tufanye biashara wenyewe kwa wenyewe, biashara za kubadilishana. Kilichoko Uganda kinakuja Tanzania, tunafanya biashara. Yule wa Ghana anakuja Kenya, anafanya biashara. Mkenya na Mtanzania wanafanya biashara. Vitu vyote wanavyotengeneza Ulaya, raw material wanatoa Afrika, kuanzia chai mpaka kahawa, dhahabu, aluminium, vyote unavyovijua wewe pamoja na almasi. Lakini just why, ask yourself why you're still poor? Because you are still ignorant and you don't understand yourself. You possess the power of your enemy and you'll be the puppet forever, and they will call you house Negro. House Negro, he come here not benefit to our race, but to their masters. Wao hawakuja hapa kwa sababu ya vizazi vyao, wamekuja hapa kwa sababu ya mabwana zao. Wakaleta mila na tamaduni, na hadi leo wanatulazimisha kwamba Mwafrika ili uendelee lazima ukope kwenye mabenki, wanasema yasiokuwa na riba ya Waarabu. Kama benki haina riba, unaingizaje interest? Wewe utakuwa muongo. Na wauliza watu wote duniani, unafanyaje biashara bila riba? Yaani unanikopesha 10,000 na kulipa 10,000. Wewe unapataje faida ya pesa yako niliokaa nayo miezi mitatu? Huu ni udanganyifu. Ina maana hii riba ya kiaina inaendelea. Waafrika tunaaminishwa kwamba uokozi wetu haupati uokovu mpaka mzungu, kuanzia kiuchumi, kielimu, kiafya, kifikra, kiusalama. Afrika tuna kila kitu, tunategemea usalama kutoka Ulaya. Hivi nikuulize Mwafrika, Dunia watunga sheria inayosimamiwa na wahalifu. Unaweza ukapata haki wewe? Huwezi kupata haki kwa sheria iliyotungwa na mhalifu. Wazungu na Waarabu, mzungu wa Ulaya na mzungu wa so called Middle East, kaskazini mashariki ya Afrika, tunasema East Asiatic, ni kwetu sisi. Lakini mzungu wewe amekufundisha kwamba Mwafrika hajiwezi, Mwafrika ni mtu dhaifu. AU, ECOWAS pamoja na washirika wenu wote katika bara la Afrika na nchi 54. Africa wanasema is not a continent, Africa is a country. But mimi nasema Africa is a continent, not a country. Ukubwa wa Afrika bara lake linaingiza Amerika Kaskazini, Russia pamoja na India, na bado eneo linabaki. Lakini huoni wazungu walichokufanyia. Ramani yako imekuwa ndogo kama sehemu za siri za mbwa. Haya ni akili zako, kwa sababu hutaki kujifafanua. Nikiongea Chiondo naambia mimi siamini maneno ya Afrocentric. If you don't believe the word of Afrocentric, you're gonna believe the word of the Eurocentric. Are you mad? I'm asking you, so-called dude, huh? So-called house Negro, the guardian of the gate of the master slaver. Hey, you are guardian of the gate of master slaver. Kwa hiyo huwezi kushuka chini wala kupanda juu. Wewe ni mtu wanasema mkatakuni na mchota maji. Wanakuita goimu, lakini unakwenda kuomba kwa miungu yao. Wanakuita kafiri, hidheni, mpagani, in order wakuingize kwenye mila na tamaduni zao. Amka Mwafrika. AU, itisheni mikutano, anzisheni soko la pamoja, ushirikiano wa kiukanda, ondoeni pasipoti, ondoa boundaries, borders. We need it. Africa be open. Mwafrika lazima Afrika iwe wazi, Mwafrika aende kokote ili kuinua uchumi wa Afrika. Wenzenu wazungu wa Ulaya wakatengeneza European Union, wanatumia euro. Uchumi wa Ulaya unawakilishwa na euro. Wewe ukitoka hapa Tanzania una shilingi ya Tanzania, ukifika Kenya ubadilishe uwe na shilingi ya Kenya. Ukitoka hapa ukienda wapi Msumbiji unataka pula ya Msumbiji. Ukienda Angola unataka kwacha ya Angola. Ukienda Afrika Kusini lendi ya Afrika Kusini. Ukienda Zimbabwe lazima ubadilishe, uwe na passport kwanza. Kila eneo lazima ugongewe mihuri. Ukicheleweshwa safari yako, ukiulizwa maswali mengi, na huku ukiwa umebeba jina la colonizer, unaitwa Frederick Johnson Matthew Alexander de James. Jina la mwisho la babu yako ni jina la 9. Hadi yule anakupokea airport anashangaa, huyu mtu ana utu, hana alikotokea, mbona majina haya yote sio ya kwake? Ndio unaonekana wewe huna fikra huru. Fikra huru zinakuja pale kila mtu, kila siku kijana anajenga uwezo wa kujiuliza, hivi hili niloletewa lina ubora gani kwangu? Limenisaidia nini? Limewasaidia nini waliopita? Na mimi hapa yatanisaidia nini pamoja na vizazi vyangu mbele? Umeletewa propaganda, brainwash, scratch to lie in your brain. Una kufuli na minyororo iliyokuwa na kutu katika kichwa chako. Viongozi wa Afrika hawataki kujumuisha Afrika, kuiangalia vizuri. Ukitaka kunyanyuka Afrika, kiongozi anatoa maneno, anaitwa gaidi, anaitwa dikteta, ili mradi aondolewe madarakani, aekwe papeti, kinyago kinachoweza kusogezwa na kurudishwa. Mapapeti ndio anarudisha nyuma Afrika. Lakini kizazi hiki cha sasa, karne ya 21, tunakwenda karne ya 22, kipindi cha kujua sio kipindi cha imani. Inatakiwa uone na ujue mwenyewe. This is our motto.
Fikra huru za Mwafrika. Mimi ni Chionda wa Chionda, nawakaribisha katika podcast hii ya Fikra Huru za Mwafrika ili watu wapate kugomboka kufikiria kwamba vya kwetu navyo vina umuhimu. Babu yangu nayo ni mtukufu, nyumba yangu ni ardhi yangu ni takatifu. Sina haja ya kwenda Maka wala Jerusalemu. Uchumi sitegemei Japani wala India. Madini yote yako ardhini kwangu. Eni wa Afrika, amkeni. Mimi ni ndugu yenu, sio adui yenu. Na pambana kuliberate African mindset ambazo zilitekwa na wakoloni, sasa zirudi sehemu yake. Sisi ni warekebishaji. Mimi na Grand Master Matuta, mkuu na kuhani mkuu wa hekalu la Epet Suti, nikiwa kama shamshia wa namba 1, nyuma nikiwa na mashamshia 11, tukisimamia sheria 12 za utu wa mtu mweusi, ustaarabu, mila na tamaduni zake. Otepu amenira.